Yes, bwana, moja kati ya vitu ambavyo vimechukua vichwa vingi sana vya habari ni ile historia ambayo imeandikwa jana ya wananchi, wanachama wa klabu wa Yanga ama washabiki ama naweza nikasema wapenzi wa Yanga kwa ujumla ama klabu ya Yanga kuweza kutengeneza historia kubwa kubwa kwelikweli kwenye klabu yao, historia ya kuweza kujihakikishia kuingia fainali ya kombe ya mataifa ya Afrika kwa maana kwamba shirikisho CAF. Mengi yamezungumzwa, lakini jana Yanga imeweza kuweka historia mara baada ya kuweza kuitoa Marumo Gallants kwenye uwanja wake wa nyumbani. Tujikumbushe tu ya kwamba mchezo wa kwanza Yanga iliweza kupata ushindi kwenye uwanja wao nyumbani, kwa maana kwamba wenye uwanja wa Benjamin Mkapa, ushindi wa magoli mawili. Lakini jana Yanga aliweza kupata ushindi wa magoli 2-1, kwa maana kwamba waliongoza goli moja, lakini waliweza kujihakikishia moja kwa moja kuingia fainali kwenye kombe hilo la shirikisho la CAF. Lakini kubwa zaidi, Yanga anakwenda kucheza dhidi ya USM Alger, moja klabu bora kabisa ambayo inaimbwa kwelikweli. Hawa ni Waarabu, tunafahamu utata wao, tunafahamu uwezo wao, tunafahamu ubora wao. Sijui kipi ambacho kitakwenda kufanyika ama kipi ambacho kitakwenda kutokea. Je, Yanga wanaweza kuendeleza ubabe wao wa kuweza kuwafunga Waarabu na kuweza kujihakikishia nafasi ya kuweza kuchukua kombe? Hakuna ambaye anafahamu, lakini kubwa zaidi tuendelee kusubiri tuweze kuona mchezo ama dakika zilizobaki ni 180, kwa maana kwamba 90 za kwanza na 90 za pili ndizo ambazo zitakuja kuamua hatima ya Yanga kuweza kuchukua kombe ama USM Alger. Miongoni mwa watu ambao wameshindwa kabisa kuficha hisia zao ni aliyekuwa msemaji wa klabu ya Yanga, anamaanisha Haji Sunday Manara. Ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa na vibe kweli kweli, kama unaweza kuona hapo kwenye video, amekuwa akicheza, akitamba sambamba na kuimba. Yote ni kwa sababu ya Yanga kuweza kupata uhakika huo wa kuweza kwenda kufika fainali. Lakini kubwa zaidi, Haji Sunday Manara bwana ameweza kumkumbuka FEISAL Salum, wanaita Zanzibar Finest, wameweza kumkumbuka FEISAL Salum kusema kwamba FEISAL hayupo, Mudathiri yeye bwana anavaa medali, lakini FEISAL Salum yeye hayupo. Kutoka kwenye moja ya kurasa zake Haji Sunday Manara ameweza kuchapisha ujumbe mmoja mzito ambao ndo sababu ya msingi imetufanya sisi tuweze kukuletea kile kitu ambacho Haji Sunday Manara amekisema mara baada ya kuweza kumkumbuka FEISAL Salum. Ujumbe ambao Haji Sunday Manara ameuandika ni huu hapa. Ameanza kusema morning Tanzania, morning Africa, morning champions Yanga Young African. Wachambuzi wa kile kiredio hususan kabla ya mechi midomo yao ilikuwa kama hivi. Baadhi ya mechi wengine wamefunga comments, wengine wanaposti utumbo, wengine wanaomba msamaha. Wananchi wala msiwatukane, wasameheni, ni njaa tu na kutaka umaarufu. Ili uwe maarufu japo kidogo ni lazima uiseme Yanga, umponde Bugatti, lakini useme Hersi ni msela na hana uzoefu na ni muhuni tu wa gerezani. Leo niwaambie kitu wana Yanga. Pamoja na ubora wa kikosi chetu na mipango madhubuti ya kiongozi, mafanikio yetu ni matakwa ya Mungu aliyeamua kutuvusha na kutupa furaha kwa sababu ya hawa wachambuzi wa mchongo. Waponda kila kitu cha Yanga, kuanzia wachezaji wetu hadi wadhamini wetu, walituweka daraja la pili na wakatuambia eti tuwaige makolo. GSM ikaonekana inajinufaisha na Yanga. Kina Jobu wakaonekana wakija huku kimataifa wanashindwa kuperform kisa wafupi. Profesa Nabi akaambiwa hawezi kutoboa kwenye mashindano makubwa kama haya. Tukadhihakiwa kisha wakamtia ujinga hadi Fei wetu. Da, nisikitike kidogo. Haya ni maneno ambayo Bugatti yeye alisema kwamba asikitike mara baada ya kusema wachambuzi walikuwa wamemtia ujinga Fei wao. Leo Fei yupo foro anakula urojo, muda na Bacca wanakwenda kuvaa medani, kwa maana kwamba FEISAL Salum yeye yupo kule forodhani anakula urojo mara baada ya kuweza kutiwa ujinga. Lakini Mudathiri pamoja na Bacca ni vizazi vingine hivi kutoka kule nchini Zanzibari, wao wanakwenda kuvaa medani. Ni masikitiko ambayo Haji Sunday Manara aliweza kuionyesha. Ni Mungu tu, ni Mungu tu tunamwamini yeye always.
Haya, kiko wapi? Sisi na timu yao mkubwa nani? Shem kabisa. Mlidhani kukaa kwenye kiredio chenu kutuponda dele mtatuharibia. Mungu kuwaumbua kweupe. Yes, ni Mungu tu, again and again and again, ni Mungu tu. Walichobakiza wapiga mizinga kumposti Haji Manara, ili hali mimi namalizana nao. Aibu imewapata, wamebaki wadogo kama ushua za kunguru, kama ashua za kunguru. Banta Wahidi. Kakaeni leo studio mtuponde leo tena. Kakaeni studio yenu mseme Yanga haiendi fainali. Kakaeni studio kwenu karopokeni tena na leo kukunyie. Hii ndio Yanga, Yanga Africa and my name is Bugatti Gasta Diallo. Pie kiko wapi? Narudi kulala nikiamka nao fisi kasoro mkuu kasoro mkia. Narudi kulala ila nikiamka ninao hawa fisi kasoro mkia. Kumbuka sorry wana Yanga kwa kuwaamsha mida hii. Rudini kulala tena. Job no school, kwamba leo no job no school. Mabosi na walimu wenu wakiwauliza waambieni Bugatti ndo niliongea. Kesi close. Ni maneno ambayo nini huyu aliyekuwa msemaji wa klabu ya Yanga El Bugatti amezungumza mara baada ya Yanga kuweza kupata ushindi. Mbele na kuwekea clip ama video ambayo inamuonesha Manara akiwa anasherehekea ama anashangilia kile kitu ambacho Yanga wamekivuna mara baada ya kuweza kuifunga Marumo Gallants. Kubwa zaidi ni nini huyu Haji Sunday Manara kuweza kumkumbuka FEISAL Salum mara baada ya Yanga kuingia fainali. Yepi maoni yako? Hebu tuambie kwenye comment hapo, mfuatiliaji wa YouTube channel yetu, kabla sijakuwekea video ambayo Haji Sunday Manara anaonekana na celebrate ama anashangilia, tuambie kwenye comment hili ambalo Haji Sunday Manara analizungumza kuweza kumkumbuka FEISAL Salum, wewe unalionaje? Kuna kitu ambacho FEISAL Salum amemisi ama ndo fresh tu? Hebu tuambie kwenye comment, alafu kama ikihitajika tuijibu, bila shaka tutaijibu. Ila nikusihi, kama ndo mara yako ya kwanza kutembelea kunako YouTube channel yetu ya Nyundo TV, usisahau kusubscribe.
Tunapiga dua kila wakati.
Kifa uozi baba.
Tunapiga dua.